Kupitia mapendekezo na maombi ya bajeti ya Wizara ya Habari, na mjadala ulikuwa ni mrefu, na hasa pale ambapo pesa ilikuwa haziendi, lakini serikali imetoa ahadi nzuri sana kwa pesa za maendeleo ambazo zilichelewa kwenda, sasa zinakwenda kuanzia mwezi huu. Kwa hiyo TBC watapata pesa zao mwezi huu, na kulikuwa na utata wa mkataba wa Star Times na TBC ambao umeonekana TBC kwa miaka mingi sana wanakosa kupata mapato kutokana na Star Times kutokuwalipa pesa. Kwa hiyo sasa CAG amepewa kazi hii ya kupitia mkataba huu, na tunategemea matokeo tuyapate mwishoni mwa mwezi huu kujua hatima ya TBC na Star Times. Kwa kifupi, bajeti yao imepita, wabunge wamepitisha bajeti yao kwa kishindo, kwa kutegemea kuwa na wao wafanye kazi kwa kishindo.
Leo mchana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ilikuwa mbele ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii kupitia bajeti yetu ya mwaka huu na mwaka ujao wa fedha, na nimefurahi kusema kwamba mapendekezo ya bajeti kwa ajili ya mwaka 2017/18 yamepitishwa na kamati kwa kauli moja. Bajeti yetu mwaka huu ni ongezeko kubwa kidogo kulinganisha bajeti ya mwaka ambao tunaomaliza sasa hivi, maana mwaka 2016/17 bajeti yetu ilikuwa ni kama shilingi bilioni 20.3 na sasa tunaongelea bilioni 28.2 kwa mwaka ujao wa pesa. Kwa hiyo kuna maboresho mengi ambayo tutayafanya katika wizara hii ya habari. Mengi tumebadilisha mawazo na waheshimiwa wabunge, na tunategemea mwaka ujao wa fedha mabadiliko makubwa sana katika wizara hii na sekta zake za utamaduni, habari, sanaa na michezo.